So hello guys, and in today's video tunaongelelea hii beef inaendelea ya Amberay na Oga Obinna, and tuliweza kuona over the weekend hiyo mvurutano imekuwa long and
Over the weekend, hata leo Monday.
pia inaendelea.
Inaendelea tu bado hadi saa hii.
And wanaji-explain ama wanajaribu, kila mtu anajaribu kuleta evidence ya who went against who na who is wrong. And it all began kwa Amberay ku video vixen kwa wimbo ya Oga Obinna, and tuliweza kuona Oga Obinna amesema that Amberay alikuja, and according to the terms zenye walikuwa wa record the video, Amberay hiyo siku alikuja alienda against hizo vitu zote. To some point aka walk out of the video, na pia akaweza kusema kutuma manager wake aseme like hiyo video ideletiwe na isitumiwe. And Obinna akasema that pia yeye ako na receipts ati Amberay alikuja akiwa amelewa.
Alikuja akiwa amelewa, alikuja akiwa nini? Naitango aje, alikuja late. First of all, alikuwa at least 4 hours late, akatumia another one hour ya kufanya makeup and everything. Hakuwa prepared for the shoot at all.
In good conduct.
Ni kama hiyo ndo patara sielewi. Ni kama hakuwa ame go through the details. I think alikuwa nadhani tu ata show up kwa video shoot wa shoot, jua ni mrembo itawaka. But somehow hizi video shoot pia zidai script. Sasa hiyo pia na tuna blame Obinna. Hizi video shoot zidai script, like tunakaa tufanye nini? Yes, anaweza dance, but okay, alafu lazima ikuwa na casting ndio hata ku make the song interesting kwa whoever ataview. Ushaiview hata the video, by the way?
Personally nimeona hiyo video, nikaona the first point, tuseme the first minute, Amberay akidance peke yake, alikuwa ana dance kwa stage peke yake. She was enjoying the music until Oga Obinna akajoin kwa stage and moods uko nazo, unaona moods ikiwa 100 ikarudi back to 10.
Oh, hii ni kwa the clip. Hii ni kwa the
Kwa hiyo video yenye ilikuwa itumiwa kwa hiyo video na tukutumiwa.
but tunaelewa kwa the clip technically sio the whole song. Mimi naongelea like the whole song after imetoka, video inakaanga aje, juu at the end of the day video huko ni kaka storytelling. Sasa so mko na script, Amberay atakuja afanye part gani? Sa Amberay before sign up hiyo 50K alikuwa anataka kupewa mafuta, 50K ya mafuta, of which sio dhani ni ya mafuta. Hiyo before sign up hiyo part alikuwa anasema ya mafuta. Angekubali, kwanza angejua details za shoot. Angejua okay, kama ni kudance na wewe hiyo ni Z. Wa agree from the jump. Kwa hivyo hapa na blame Amberay na pia Obinna for not stating it. But na assuming kwa video shots, lakini zote haziendangi hivyo, kwa hivyo acha nisimwekelee pia.
Mi naweza kuja niseme hapo hivyo kwa kusema like Obinna ako na script. Obinna alisema kwa interview yake yenye alifanya, alisema alimtumia, like alimuuliza kama wanaweza dance pamoja and she agreed prior to kukuja kwa interview.
Initially.
Initially alikuwa ameagree.
Sasa kwa hivyo si Amberay ndo ako na makosa.
Haya, venye Amberay alikuja kwa stage wakidance, Amberay ndo alikataa wa dance pamoja. Rapudo, who is the husband ama tajiri, alikuwa hakuwa na shida like Amberay akidance na Obinna.
Rapudo ndo the manager na the husband.
Si the manager. Manager ni Victor.
But CS ndo alikuwa anamcontrol.
So tuseme like
Kwa hivyo yeye ndi ground manager, alafu ako na another manager. Okay. Kwa hivyo from the jump inaonekana Amberay ndo alikuwa wrong. First of all alikuwa drunk. So drunk ama tipsy, bado ni drunk. Second of all alikuja late, at least 4 hours late, plus another 1 hour kwa although makeup unaweza pakia kwa set. Hakuwa amepaka makeup. Hizo ni two things. The other one ni whatever alikuwa ameagree on initially, alichange. Maybe ni juu the husband alikuanga hapo, kitu kama hiyo, but saa ingine ukienda huwezi shoot pia unaweza muacha home. Sasa mvurutane kila mahali.
But tumejonga Rapudo na Amberay wanashindanga pamoja hadi akiosk kwa club wanakuanga tu pamoja. So I think Obinna angejua ilikuwa ina expect.
But kama ina affect business unaweza acha bwana yako mtaa.
Bwanake ako na shida, bwanake hata venye amerecord video amerecord akasema I know my wife anakunyonga na is not against it ama anything. Na pia kusema like ati kukunywa, unajua Obinna alikuwa ana input ni kama kukunywa ndio ili affect Amberay ndio asi dance na yeye. But yeye akasema like Amberay like anakuanga tu tipsy like most of the time akifanya shows zake and everything, but hajai kuwa like na misbehave, ana misbehave ama like kukuwa rowdy na juu amelewa.
But part ya hiyo kulewa ndio ili make akurealize ako job saa hii, anafaa kuweka story ya relationship. Najua ni kaa kuwa actor, whatever alikuwa anafanya ni kaa kuwa actor. Kwa hiyo ukienda hapo kuwa actor unafaa kuingia in character. Kwa hiyo akienda hapo kudance, technically yeye na Obinna wajuani to that extent, but since ako in character for that video shoot, anafaa kujua so, bwana yake kama bwana yake akiwa hapo inamuaffect, anafaa kuacha bwana yake home, ama hiyo siku bwana yake tu akuje kumpick up masaa ya kwenda nyumbani amrudishe kwa nyumba hivyo.
But Obinna si angekuwa pia hata angekuwa professional considering that kama nimekwambia no, it's a no.
Na already alimwambia no na akakubali.
Juu no, video yenye alikuwa ameshoot, sikia, but video yenye alikuwa ameshoot Amberay akidance peke yake, it's something that is usable.
Sio use, alimwambia si use na akakubali, na akamwambia wasidance pamoja na bado akakubali. Hizo vitu zote zili happen, hawakudance pamoja. Alikuwanga nyuma yake, ilikuwa like 3 meters back. Uko na the video sababu utaattach hapa. Ilikuwa like 3 meters back. Kwa hivyo wako na dance pamoja. Kudance pamoja watu kuwa hivi. Na hiyo alikuwa like 3 meters back.
But sasa si Obinna ndo anaidrag.
Okay, Obinna for one thing naweza sema, although sahii hakuna kitu ana market juu show yake ishaisha. Maybe a market the live ya Tuesday. Inakuanga Tuesday ama Monday.
Monday.
Hiyo pekee ndo pekee anaweza kuwa na market sahi. Juu hii story yote actually angeitumia kupush show yake juzi. Ingewaka poa juu tumemwongelea for 2 days na show yake ishakatika. Yeye ndo ameidrag, but hakuna mwenye anataka kuwa painted in the bad picture here, but wote walikuwa na makosa kwenye mimi naweza sema. Hata tusiingilie the screenshots za 2023 ama 2022, tusiingilie hizo screenshots for now. Kwa hiyo video set I think agreements zingefanywa mapema. Na saa nyingine ni poa pia kufanya hizi vitu mchana. Shutieni video zenyu mchana. Kama watu by jioni washalewa, fanyeni biashara zenyu mchana ndio iko easier. Maybe watu watakuwa sober. Maybe wa consider. So walikuwa washutia kwa warehouse ama mimi niliona vibaya.
I think ni kwa kitu kinakaa warehouse.
Some studio inakaa hivi. Ni poa kufanya hizi vitu mchana pia.
And tukiendelea kwa hiyo story, there is this maybe a topic nilikuwa nataka ku bring about ni kuna at least after Amberay wamepost hizo mavitu zote pia Oga Obinna, some chiles ama some girls wamekuja wakisema like it happens kwa industry ile like hata kama like you're working hard, watu wataona bado unatumiwa na wababa, considering hii screenshot yenye Amberay like walikuwa
Ilikuwa very good screenshot for Amberay, I think. Hata tukiongelea au mademo akisema hivyo, Amberay like hiyo ni a very good picture. Yenye aliambiango kuna huyu msee wangu anakutaka, akasema tu zini sifanyangi hizo vitu. Ilikuwa like hiyo ili outstand, like hiyo amepanda level fulani hata kwa venye watu umrate. I think ni a very good thing for her. Na pia kitu najuanga nini kama dem, najua watu wengi watakukamia, but pia ni poa. Unaona venye like amedeny from the jump, hata hajajaribu kumeet up, hata hajajaribu kujua hata anataka nini. From the jump tu unakaa tu mbali na wase kama hao. Like from the jump tu msee anakuambia twende for lunch, kama hatuwezi like ongea kwa ofisi somewhere like
Something that is official.
official, to make it official, kama ni deal unanipea, hakuna haja tushinde tumeenda kwa lunch, hakuna haja tushinde tume meet up sijui wapi, sijui later on acha niende nikubuyie drinks. Avoid hizi vitu zote kama uko interested na hizo vitu. Fanya biashara. Na hii part imenifurahisha kuhusu Amberay actually. Hiyo tu from the jump tu alisema okay, hapana, mimi sifanyangi hivyo, labda akuja mimi nimbuyie lunch.
Kwa hiyo screenshot kuna place aliweza kusema like Amberay, like you should take this, huyo mtu wa gava, juu kuna tenda anaweza tupea like akamwambia like usizuie baraka zangu. And come to think of it, like Oga Obinna alikuwa na nikaa alikuwa anammezea ama alikuwa anamcrushia Amberay. Sasa kumwambia hivyo like tunaweza sema like tuseme angekuwa wife yake angekubali, like just like men's.
Hiyo ni later on. Endo meet up na huyo msee. For Amberay mimi naweza sema ilikuwa her choice na ali make it very clear from the jump, akasema sitaki ku meet up na watu wako. For Obinna ni atafute kama anataka kuanza kupata tenda za gavana, atafute another way. Hata inaonekana Amberay yake ili backfire. But plus kama ni msee wa gava, naelewa mbona hata Amberay hataki kuwa associated now at the moment. Although ilikuwa 2 years ago, kwa hivyo ni after wamekuwa elected. Nini? Obinna hapo tunaweza ongea tu ukweli, alikuwa anajaribu kupimp out Amberay. Hiyo tu ni clear, clear as light and day. Alikuwa anajaribu kumpimp out, but ilionekana Amberay sio that type of girl.
And I think that's it for this video. Don't forget to like, comment and subscribe.